Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola, Mheshimiwa sana Padri Evarist Anthony Guzuye, makamu wa Baba Askofu, Mheshimiwa Padri Achilles Charukula, katibu wa askofu na katibu wa jimbo, nanyi ndugu zangu wote, kwa itifaki tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya yote nipende kualikeni wote tumpongeze Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola kwa kufika hapa kwa mara ya kwanza parokiani kwetu. Basi katika adhimisho hili la misa takatifu tunayo matukio hasa la kumsimika Baba Paroko, na ndanimo kutakuwepo na ndugu zetu wa Kristo wenzetu ambao wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Utaratibu wa kumfanya padre kuwa paroko unapitia hatua mbili. Hatua ya kwanza ni uteuzi kwa njia ya barua, yaani maandishi, unaofanywa na Baba Askofu. Paroko wetu anayo barua ya uteuzi kuwa paroko wa kwanza wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti tangu tarehe ya 30 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Na hatua ya pili inaitwa kusimikwa, ambayo kwa lugha ya kisheria, kama ambavyo kwa lugha hiyo ya kisheria inaitwa kuchukua milki ya parokia. Kunahusu umuhimu wa hatua hii ya kuchukua milki hii ya parokia, sheria ya kanisa namba 527 ibara ya kwanza inayofundisha hivi: mtu aliyepewa jukumu la uangalizi wa kichungaji katika parokia hupata jukumu hilo na ana wajibu au faradhi ya kutimiza kuanzia anapochukua kisheria milki ya kiparokia. Tena katika kuendelea kuonyesha ukuu na umuhimu wa tukio la leo kwa faida ya parokia na wanaparokia wote, kanisa linafundisha kuwa kuanzia leo, yaani siku ya kusimikwa, ndipo ambapo parokia inapata mwombezi atakayekuwa anatolea misa kwa ajili ya parokia na wanaparokia wote. Kama tunavyosikiliza katika sheria ya kanisa namba 534 ibara ya kwanza inasema, baada ya kuwa amechukua milki ya parokia yake, paroko ana faradhi ya kutolea misa kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake kila Dominika na sikukuu nyingine za amri katika jimbo lake. Lakini iwapo amezuiliwa kihalali kuiadhimisha, atolewe misa hiyo katika siku hizo hizo kwa njia ya padre mwingine au yeye mwenyewe aitolee katika siku nyingine. Basi baada ya maneno haya ya kueleza tukio la kusimikwa, naomba sasa nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu aendelee kuongoza au kutuongoza katika misa hii takatifu ambamo ndani yake atatoa kipaimara kwa waamini 113 Kutoka parokia yetu hii ya Maria Goretti Buronge, parokia yetu teule ambayo inaundwa na vigango: cha kwanza cha Mtakatifu Maria Goretti Buronge yenyewe, kigango cha Mtakatifu Petro Mgaraganza, kigango cha Mtakatifu Veronika Kagongo, kigango cha Mtakatifu Petro Mtanga na kigango cha Bikira Maria Msaada wa Wakristo Kararangabo. Na atamsimika paroko wetu Padri Evarist Anthony Guzuye. Tuunganike na nia ya Padri Evarist Guzuye anayetolea misa hii kumshukuru Mungu kwa kuteuliwa kwa paroko wa kwanza wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge. Anamwombea kwanza Mhashamu Baba Askofu Joseph Romani Mlola, askofu wa jimbo letu la Kigoma, Padri Flavian Joseph Rutakangwa, wakili paroko wa kwanza, waamini wanaopewa kipaimara leo, parokia na wanaparokia wote walio hai wanapowakumbuka marehemu walioko toharani wanaparokia yetu, anaomba uongozi wa Mungu na baraka za Mungu kwake na kwa parokia yote. Mhashamu Baba Askofu, karibu uendelee kwa adhimisho.